Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Nilikuwa nimejiandaa kuchangia kwa dakika 10, lakini nitazingatia maelekezo ya kiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo tunayochangia hapa ni mambo ambayo ama tumekutana nayo au tunapata kutoka kwa wananchi wetu katika maisha ya kawaida. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, la kwanza ningependa niseme tu kwamba umekuwa unafanya kazi nzuri na jimbo la Tarime Vijijini umeacha alama tangu ulipofanya ziara ukiwa waziri wa maliasili. Kwa wabunge wengi hawana wasiwasi na uwezo wako, mahali popote ambapo umepelekewa wewe umekuwa bulldozer na umefanya kazi nzuri. Naomba sasa unisaidie. Sisi wabunge hapa tuna bima, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti unaanza kujitetea wewe mwenyewe alafu unaenda maeneo mengine. Wabunge hapa tunapata huduma ya bima kwa maana ya mbunge, mke au mume na watoto. Wazazi wetu hawamo kwenye ile bima. Nimekaa hapa kipindi chote sijapata maelezo ya maana kwa nini wabunge wazazi wetu hawatibiwi na bima hii ambayo tunapata hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wabunge hapa vijana, wengine hawajaolewa, wengine hawajaoa, wengine ni wagane na wengine ni wajane. Na watu ambao wana wazazi wao ambao watoto wao au vijana walipo bungeni, ikiwepo na mimi. Wazazi wetu walilima kahawa, wakawinda wanyama, tukasomeshwa. Lakini mzazi anaugua, mbunge anahangaika na mzazi wake. Hili jambo limeleta taharuki katika familia. Ningeomba Mheshimiwa Waziri uniambie ni sababu gani imezuia wabunge wazazi wetu wasitibiwe kwa bima zetu? Hilo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wagonjwa wakienda hospitalini wanaenda kumwona mgonjwa, kuna kitu kinaitwa consultation fee. Yaani ili mganga amsikilize analipia. Lakini mgonjwa huyu akishamaliza kupata maelezo ya daktari, anaenda pale dirishani, anatakiwa changia gharama ya matibabu, fedha ile ameshamaliza. Hivi ni kwa hawa watumishi madaktari hawa wanalipwa na kodi za Watanzania hawa hawa, ni sawa na walimu, sawa na watumishi wengine. Kwa nini mgonjwa alipe fedha ndio aelezwe mgonjwa wake? Kwa nini sigeuzwe? Mgonjwa akishaelezwa ugonjwa wake aende dukani, fedha alionayo achangie matibabu. Kwa hiyo ningeomba jambo hili Mheshimiwa Waziri pia uliangalie. Jambo la tatu, jimbo la Tarime Vijijini watumishi waliopo ni asilimia 36.9. Zaidi ya asilimia 60 hakuna watumishi katika maeneo yale. Tuna vituo vya afya kama Mtana miaka 3 sasa, Bumera, Sirari, Magoma, Gibaso, Kerende. Hivi vituo vyote vya afya vimekamilika, ni majengo yako pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaishi buibui. Ningeomba waziri anisaidie namna ya kufanya kazi, kituo cha afya kisifanye kazi ya zahanati na wananchi wa Tarime Vijijini wasiendelee kuangalia majengo baada ya kupata huduma. Jambo la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya Musoma kwa baba wa taifa, tunapozungumza kuna mkataba uliingia mwaka 2024 wa bilioni 14, mkandarasi amelipwa bilioni 4 tu. Majengo ambayo yanatakiwa kujengwa pale majengo muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani kule hakuna huduma ya macho, hakuna huduma ya meno, hakuna huduma ya mionzi, odi za wagonjwa, mkandarasi afanye kazi hajalipwa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba utoe hadhi na heshima kubwa kwa mkoa wa Mara. Wagonjwa wa mkoa wa Mara wanatumia gharama kubwa kwenda Bugando na kuja siku hizi Benjamin Mkapa na kwenda Muhimbili kwa sababu ya huduma hizi. Yule mkandarasi Prince Limited apewe fedha yake ili hospitali ikamilike. Na mnapozungumza utalii wa kimatibabu ni pamoja na mkoa wa Mara. Ukishatibiwa umeshapona, kabla ya kurudi ulikotoka unaenda Butiama wa Taifa, unaangalia mandhari alafu unarudi kwao. Kwa hiyo naomba tusaidie kwenye huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ana mipango mizuri ya kuiboresha Muhimbili, mimi sina shida na hiyo. Lakini namshauri mkiweza kupeleka huduma hizi, magonjwa mengine ni kwenye zahanati ya kawaida tu, unaenda kwenye zahanati, hata ule mzani wa kupima mtoto tu uzito wake haupo, hata mabenchi hayapo. Boresheni huduma kwenye zahanati, boresheni huduma kwenye kituo cha afya, boresheni huduma halmashauri za wilaya, boresheni huduma za hospitali za rufaa za mikoa. Msongamano wa hospitali kubwa hizi utapungua, Mheshimiwa Waziri. Ukifanya hivyo utasaidia Watanzania walio wengi, na tunakushukuru sana kwa kazi. Nimeanza kusema wewe hujawahi kushindwa kwenye wizara yote, unafanya kazi nzuri, lakini tusaidie kutoa huduma ambayo ni nzuri. Na hospitali ya Muhimbili tunaunga mkono kuboreshwa, tumeenda nchi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri Mheshimiwa Waziri, pamoja na majengo ya magorofa, wekezeni kwenye utaalamu ubobezi, wekezeni kwenye vifaa tiba katika maeneo yetu.
Watu hata kama itakuwa chini ya mti, lakini kifaa kikafanya kazi, watu wakapata huduma matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa umeacha alama Mheshimiwa Waziri kwa Watanzania, na utakuwa msaidia Mheshimiwa Waziri, utamsaidia Mheshimiwa Rais kusaidia huduma za Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.
Sasa namuita Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando, atakuwa mchangiaji wetu wa mwisho.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye Wizara ya Afya. Kwa sababu dakika ni chache, naomba nikimbizane, nilikuwa na vitu vingi sana vya kuongea katika wizara hii. Kwanza kabisa naomba nichukue muda huu kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Nataka niwaambieni, na hii ibakie kwenye kumbukumbu ya bunge hili. Nataka niwaambieni kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wizara hii ya afya itabakia kwenye kumbukumbu za Watanzania milele na milele. Mimi nimetembea mikoa kwa mikoa nikiwa na kampeni yangu inaitwa Mama Hana Deni. Moja kati ya vitu ambavyo nimeshuhudia kwa macho yangu ni majengo mapya ya kisasa yanayojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa yetu. Lakini la pili, nimeenda kushuhudia vifaa vya kisasa, mitambo ambayo watu wote wa mikoani walikuwa wanalazimika kwenda Muhimbili, ikiwa inapatikana katika mikoa yetu huko Kigoma, Mwanza na sehemu zingine tofauti tofauti. Kazi iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan itabakia kwenye kumbukumbu. Na hii kwa wale ambao kazi yao ni kupinga pinga, hii inaitwa shikeni adab. Mama kafanya kazi. Lakini la pili, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Afya Mchengerwa pamoja na naibu wake dada yangu Dr. Florence. Mimi nataka niwaambieni waheshimiwa wabunge, hii combination ni combination ya hatari. Tuwe macho kushuhudia kazi inaenda kufanywa na hawa majemedali wa kazi. Ukisikia Mchengerwa anaitwa mtu kazi, tunamjua kutokea wizara zingine alizotokea huko. Kazi kubwa aliyoifanya Mchengerwa katika wizara zingine inatupa imani kubwa kwamba bajeti hii tumwachie aende nayo ili tuweze kuona matokeo katika wizara ya afya. Naomba niwaambieni waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya vitu ambavyo mimi vitabakia katika kumbukumbu ya maisha yangu ni jambo la kutengewa bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kanda Kigoma mjini. Nataka niwaambieni, Kigoma tuko karibu na Burundi, tuko karibu na Zambia, tuko karibu na Kongo. Hizi hela tunazokopa tunafanyaje? Zinatakiwa zirudi. Ili zirudi lazima tuchukue hela za Kongo, za Burundi, za Zambia. Lazima Kigoma iwe ndio sehemu kama habu ya nchi hii kukusanya pesa kupitia Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mchengerwa, mwaka jana zilitengwa, haikujengwa. Naomba mwaka huu tuanze ujenzi, bilioni 8 zianze kufanya kazi katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini kwa haraka haraka, Wizara ya Afya naombeni sana, wekeni kitengo cha kutoa elimu mtandaoni. Washauri wa mitandaoni wamekuwa ni wengi, watatumaliza. Wengi wamekuwa, unaweza ukalala ukaamka asubuhi ukakuta umekatazwa kula kila kitu. Kuna mtu anakataza msile ugali. Jamani, mimi nimekula ugali miaka 35. Leo hii ndio sasa hivi ukila ugali unaambiwa sasa ukila ugali ndio umejimaliza. Kweli? Hivi watu wa vijijini unaweza ukawapa hiyo idea kweli eti mtu asile ugali? Tafadhali sana, tunaomba wizara itenge kitengo maalum cha kutoa elimu mtandaoni, na hawa wanaongea ovyo ovyo wakamateni. Elimu wanaotoa hizi za ovyo ovyo zinatupotosha. Huyu anakuambia kula maembe, huyu anasema maembe yana sukari. Sukari ni ule utamu, kwa hiyo hata ukila maembe yana sukari. Wanatuchanganya. Tunaomba
Taarifa mwenyekiti.
mtengeneze ajili ya mitandaoni. Lakini pia nigusie bima ya afya. Watu wengi wamezungumzia bima ya afya kwa wote, na sisi tunaunga
Taarifa.
mkono bima ya afya kwa wote kwa sababu tunaamini. Naam.
Mheshimiwa Clayton Chipando, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hamis Vuai.
Mheshimiwa Kassim Omari. Napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Baba Levo kwamba China imepitisha sheria na utaratibu kuwa mwenye mamlaka pekee ya kuongelea ya huduma mbalimbali za afya na ushauri wa kitaalamu wa kiafya kwenye mitandao ya kijamii ni mtu aliyothibitishwa na mamlaka husika Na mwenye vigezo husika. Hiyo taarifa nampa na aichukue.
Mheshimiwa Clayton Chipando, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea mama, na unilindie kamda kangu, najua kengele haitachukua taarifa. Naipokea na nadhani anaunga mkono swala letu la kuhakikisha tunadhibiti waongeaji wa kwenye mitandao ambao wamepitiliza. Lakini turudi kwenye bima ya afya. Kwanza naunga mkono bima ya afya kwa wote, kwa sababu wabunge wenzangu watakuwa mashahidi hapa. Tunaopata shida zaidi ni sisi wabunge ambao tuko kwenye majimbo yetu. Wananchi wakiugua hana hela atakuja kwako. Lakini kama tukifanikiwa kulipia bima kwa afya kwa watu wote, tafsiri yake swala la kuanza kutibiana na wananchi litapungua katika miji yetu. Lakini bima hii ya afya tunaomba iunganishwe na ambulance, kwa sababu mtu anatibiwa bure kutokana na bima aliyolipia, lakini akipewa rufaa inabidi achangie mafuta ya ambulance. Kwa mfano Kigoma, na ninashukuru sana niwapongeze uongozi wa hospitali ya Maweni. Kigoma ilikuwa kusafiri kutoka Kigoma mpaka kwenda Dar es Salaam, ambulance ilikuwa inalipia karibia milioni 2 na kitu, milioni 2,600,000 sijui, ambao kwa ndege go and return 700,000. Kwa hiyo na maana mgonjwa bora amlipie dokta kwenye ndege inakuwa ni 1.4, wanaenda wanarudi kwa ndege, wanaachana na ambulance. Kwa hiyo tunaomba kwenye bima iingizwe na ambulance ili mgonjwa huyo anayetibiwa kwa bima akipata rufaa ambulance imbebe, asidaiwe hela zingine, kwa sababu tunawajua watu wetu hali zetu ni ngumu huko mtaani. Lakini kingine kuhusu ujenzi wa Muhimbili, mimi nashangaa mtu ambaye anapinga ujenzi wa Muhimbili. Mimi nimetembea katika nchi za wenzetu, unaingia hospitali ni kama unaingia katika hoteli ya 5 star. Unaingia kwenye hospitali unaweza kujua unaingia airport, safi, clean, za kisasa, mitambo ya kisasa iko mle ndani. Mzee Mchengerwa, hawa wanaopinga pinga tuachie sisi. Wewe nenda kafanye kazi. Wewe nenda kafanye kazi, sisi tunatoa baraka zote. Mungu akujalie upewe hizo pesa, mwende ukafanye kazi. Nenda kafanye kazi ili watu waje wajifunze katika hospitali yetu ya Muhimbili. Lakini lingine naomba sana ili mlichukua kwa ukubwa. Kumekuwa na tatizo, watu wanasema madokta hawa wengine wanakimbia kufanya kazi vijijini. Naomba sana Mzee Mchengerwa uje na mbinu mbadala, waongezee hela madokta wanaofanya kazi vijijini. Mimi nakwambia kuna watu wanalima dhahabu maporini huko, watu wanatafuta hela. Ukiwaambia kama ukiwa mjini ni milioni 2, ukiwa kijijini ni milioni 4, utaona wote wa mjini watahamia vijijini kwa sababu watu wanataka hela. Tengeneza mazingira mazuri. Hakuna mtu ambaye hataki kwenda kufanya kazi sehemu ambayo watapata hela nyingi ya kutosha. Lakini kwa kusema hayo, leo nimemaliza kwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kusema hayo machache, kwenye jimbo la Kigoma mjini tuna ombi maalum la kituo la uwezeshaji wa OPD pale, pesa zimepelekwa, ukarabati unaendelea. Tunaomba wale wakandarasi wamalizane kabisa ili tubaki tunawadai kazi na wasibaki wanatudai chochote. Nawapongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, na Mwenyezi Mungu awasaidie. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango wako Mheshimiwa. Nilimtaja Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, ajiandae Mheshimiwa Zena Maulid Katambo, ajiandae Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naanza na neno la pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya babu yangu Mchengerwa, lakini pia nimpongeze na katibu mkuu wako. Nikimpongeza katibu mkuu pia nisiache kumpongeza na mganga wetu mkuu dada yangu. Ndugu yangu Mchengerwa, wizara yako imeenea na mambo yako meupe kama suti yako ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mkazi wa mkoa wa Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro kwa ujumla kwa nchi hii ni mkoa namba 2 kwa ukubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kaka yangu Mchengerwa anajua mwaka 2023/24 tulipokea ugeni wa Mheshimiwa Rais, alikuja na nilisimama nikaomba kwa Mheshimiwa Rais kwamba hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro hali yake si nzuri, trafiki ni kubwa. Kama tuna trafiki kubwa, amezungumza jana kaka yangu Shabibi hapo. Sawa, tunapata huduma vizuri, lakini je, majengo yale mimi tangu mtoto yako vile vile. Ndugu yangu Mchengerwa, kweli mimi nakufahamu wewe ni mtu wa viwango, mtu wa vitendo.
Nikizungumza kwenye hili najua nimekugusa moyo wako, utaenda kuiangalia hospitali ya mkoa wa Morogoro. Leo hii sisi tunaangalia, tunaitazama SGR kama jambo kubwa sana. Kiukweli
Mheshimiwa Clayton Chiponda, kwa mujibu wa kanuni hauruhusiwi kumkatisha msemaji. Naomba urudi ulikotoka. Endelea Mheshimiwa Hamis Taletale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii sisi wakazi wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla tunaitazama SGR kama ndiyo jambo letu la utalii. Tunaangalia sisi wakazi wa Morogoro, hospitali tunayoitegemea, amezungumza dadangu pale Juliana Shonza, ni Muhimbili. Muhimbili ni National Hospital. Lakini kama Mheshimiwa Mchengerwa, sio kila mtu anaweza kakodi ndege, sio kila mtu anaweza akachukua ambulance kutoka Morogoro kwenda Muhimbili. Tuangalie leo hii tumeletewa SGR. Kwa nini tusije na ambulance ndani ya ile SGR? Tunashindwa nini? Tunaamini rais wetu msikivu atalifanya ili kiurahisi. Tulitengeneze tu modern vitu kama hivi wenzetu ng'ambo wanaweza. Kwa nini tusiwe sisi? Je, lini linaweza kufanyika hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme ni mdau mkubwa na mdau namba moja wa hospitali ya Muhimbili. Kwa nini nasema hivi? Mimi ni kama balozi wa ile hospitali. Mheshimiwa Mchengerwa, nimekusikia ukizungumza bajeti yako hapa. Mimi sitokaa kukushikia shilingi wewe wala kushikia shilingi bajeti, ila ninaweza nikaomba ikiwezekana tuiongezee hata pesa bajeti yako. Mimi Muhimbili naifahamu vizuri. Wagonjwa wetu wanaotokea Morogoro vijijini wakitoka referral wanapelekwa Muhimbili. Sasa leo hii Muhimbili ina changamoto ya magari ya wagonjwa. Una ushahidi Mheshimiwa Mchengerwa? Muhimbili wagonjwa kutoka Muhimbili kwenda Mloganzila tuna magari mawili tu. Kwa nini? Kwa nini tuna magari mawili? Labda wafanyakazi wako wanakuogopa kukwambia nenda katembee Muhimbili, jua magari ya wagonjwa yako mawili, ambulance. Una ushahidi? Juzi wakati tunahangaika na mwenzetu mmoja wa mziki, gari ziko mbili, wagonjwa wako wawili pale, haiwezekani. Tuangalie nini kifanyike. Na kupongeza huko nyuma, mimi wewe ushakunigia paka gari la ambulance. Na basi nenda kaongeze ambulance Muhimbili. Hili kwetu linawezekana Mheshimiwa Mchengerwa. La mwisho lakini si la umuhimu, Mheshimiwa, tuna changamoto, amesema jana kakaangu Shigongo hapa, ya homa ya ini. Hili gonjwa ni kubwa sana. Leo hii mtu akipata homa ya ini anakula RV kama vile ana chai. Sasa nani wa kututazama hivi? Huko nyuma tulikuwa tunafanya chanjo pale Muhimbili, sijui kama mpaka leo bado ipo, lakini awareness ya watu kujua kama tuna tatizo la ugonjwa la homa ya ini. Mheshimiwa Mchengerwa, vijana wengi wanakufa na wengine wanakufa ghafla na stress, kwa sababu akianza kutumia RV anajiona oh, kushna habari, yani kusha habari yake. Lakini kama tunaweza kusimama kama Wizara ya Afya kwenda kuwaelimisha vijana, kuna shida na kuna changamoto la gonjwa la homa ya ini, hili litatusaidia na kupunguza namba ya maambukizi. Ugonjwa huu una kinga kwa chanjo ya mara tatu. Mheshimiwa Mchengerwa, wewe sisi tunakuita mtukazi, mtukazi haswa, na kama nilivyokuambia mwanzo, suti yako nyeupe ina kitu ndani yake, nenda kaokoe vijana, maana homa ya ini mtu akipiga chafya tu anaipata. Homa ya ini sio mpaka watu wajamiiane, Mchengerwa. Leo hii tunajazana kwenye madaladala, tunajazana kwenye mwendokasi, kwenye kugombea kuingia. Mwisho wa siku watu tunaambukizana huu ugonjwa na watu hawafahamu kwa sababu hawana elimu. Ili jukumu lilotoka wapi kama sio kwenu Wizara ya Afya? Mheshimiwa Mchengerwa, ambia wataalamu wako wasimame, wainue taifa. Taifa linaangamia kwa sababu ya kuto kupata maarifa. Maarifa ya gonjwa la homa ya ini lipo chini ya Wizara ya Afya. Tokeni, simameni. Mimi nimekuwa nikizungumza hili swala hata humu ndani kuna wabunge hawajachanja chanjo ya homa ya ini. Mheshimiwa Mchengerwa, tuletee basi watu pale, watu wachanje ili swala liishe. Tunaogopana hapa, tunaogopana kwa sababu hili gonjwa lipo, na kama halipo watu wanatakiwa wafahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema haya machache, mimi nimuombe kaka yangu Mchengerwa, Kituo hospitali yetu ya wilaya inafanya kazi vizuri, bado vitu vidogo vidogo. Niliongea vizuri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba ikikupendeza mje Morogoro vijijini mtutembelee.
Muda wako umeisha Mheshimiwa.
Asante sana, asante kwa 10,000 Shigongo.
Asante Mheshimiwa kwa mchango wako.